Nimekuja hapa kwa mara ya kwanza tangu niteuliwe kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ili kujua taasisi hii, kwanza kinachoendelea hapa, kazi zinazofanyika nazifahamu, lakini ukija leo na ulivyokuja mwezi mmoja au mwaka mmoja miwili iliyopita ni tofauti. Kwa hivyo nimefurahi kwamba nimepewa taarifa juu ya maendeleo ya chuo. Chuo kinaendelea kufanya kazi yake ya kutoa mafunzo ya muda mfupi. Kuna kozi hapa mbalimbali zinatolewa kwa Watanzania wanafunzi wanaokuja hapa kwa ajili ya kusomea masuala ya sanaa na utamaduni. Wanafanya kazi nzuri. Ziko changamoto ambazo zipo hapa chuoni tutahitaji kuzitekeleza wote kama serikali, kwa sababu hiki ni chuo muhimu na serikali tunaiangalia TASUBA kama mahali ambapo panatakiwa kuwa mahali panapolinda sanaa na utamaduni wa Mtanzania. Hiki chuo kinafanya tafiti juu ya sanaa mbalimbali, juu ya utamaduni wa nchi yetu, na unajua utamaduni unapata changamoto kubwa za kiutandawazi. Kwa hivyo tusipokuwa na taasisi kama hizi ambazo zinafanya utafiti na kuchukua hatua za kulinda sanaa na utamaduni wetu, tunaweza kujikuta Tanzania imepoteza utamaduni wake na sanaa yake, na sio lengo la serikali kuacha utamaduni na sanaa ya Watanzania inapotea. Kwa hivyo TASUBA wanafanya kazi hiyo kubwa. Tumezungumza mengi ya namna ambavyo tunaweza kuboresha zaidi ya hapa tulipo, mojawapo ikiwa ni pamoja na kuanzisha programu mbalimbali zitakazowawezesha wasanii wetu mbalimbali kupata mafunzo ya kitaalamu ya namna ya kuendesha sanaa zao. Tunao wasanii wengi kwenye nchi yetu wanafanya sanaa, lakini wengi wanafanya kwa sababu ya vipaji vyao na mafunzo ya kuungaunga. Sasa kumbe hapa pana wataalamu wanaweza wakaja wakafundishwa wakapata taaluma hiyo. Lakini pia tunafikiria pia chuo hiki kiwe na maeneo mengine yatakayokuwa karibu na wasanii wanaofanya sanaa. Lakini pia sisi kama wizara tumeanza pia kufikiria huko tunakokwenda tuwe na vituo vya sanaa na utamaduni kwenye maeneo yote nchini. Tutaanza kama ni kwenye ngazi za mikoa ama kwenye kanda ama twende kwenye wilaya, kwa sababu lengo kubwa hasa ni kulinda sanaa na utamaduni wa Mtanzania. Kwa sababu bila kufanya hivyo leo iko hatari. Hivi ninavyozungumza chini ya wizara hii tayari kuna lugha ambazo tumeziweka kwenye orodha ambayo inatishia lugha hizo kuondoka kwenye nchi yetu. Kwa sasa ili kukabiliana na hii changamoto tutakuwa na vituo vile vitakuwa vinafanya kazi kubwa ya kuendeleza lugha zetu, lakini pia kuhamasisha Watanzania kulinda na kuendeleza utamaduni wa Mtanzania. Lakini pia kupitia kwenye program kama hizi pia ni kulinda maadili ya nchi yetu. Wizara hii pia inasimamia maadili ya taifa. Kwa hivyo tunapokuwa na vituo, tunapokuwa na taasisi kama hizi, tunashiriki kikamilifu kuhakikisha tunalinda utamaduni na sanaa ya Mtanzania. Kwa hivyo nimefurahi kwamba tuko hapa, tutaendelea kufanya kazi pamoja, tuone maeneo ambayo yanatupa changamoto, tunakabiliana nayo vipi, tupanue wigo zaidi, tuwape fursa zaidi wasanii wetu waweze kujifunza, na tuwape fursa wataalamu kuwafikia wasanii wetu, kwa sababu wakati mwingine hiyo ndio changamoto nyingine, wawafikie, wawafundishe, na tusiwe na wasanii ambao leo anaibuka anafanya vizuri, kesho namkuta amezama kwenye dawa za kulevya. Leo anaibuka anafanya vizuri, kesho namsikia yuko kwenye skando, kwenye mambo ambayo yanachafua taswira yake, yanachafua taswira ya sanaa. Kwa hivyo hayo ndio makubwa hasa ambayo leo nilikuja, na nimefurahi pia nimekutana na wajumbe wa bodi, wana kikao chao wanaendelea, wanajadili masuala haya juu ya maendeleo ya chuo. Ni jambo zuri, bila shaka tunakokwenda ni kuzuri.
Leo ilikuwa ni tarehe ambayo tunakuwa na kikao cha kawaida cha bodi ya ushauri ya taasisi ya TASUBA, lakini kwa bahati nzuri ambacho ndio ni cha kwanza kwa mwaka huu wa fedha, lakini kwa bahati nzuri tukawa na ugeni wa katibu mkuu wa Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo Bwana Gerson Msigwa. Kwa hiyo amepata fursa kwanza ya kupata maelezo kuhusu taasisi yetu kutoka kwa mkuu wa chuo Dr. Herbert Makoe, lakini pia akapata fursa ya kuweza kuja kutusalimia kama bodi ya chuo. Kwa hiyo kwa kweli imekuwa ni siku nzuri sana na tumefurahi sana kwa ujio wake, maana tumepata fursa kwanza yeye ya kuweza kutufahamu TASUBA na nini ambacho kinafanyika hapa, lakini pia sisi kama board kubadilishana naye mawazo katika namna ya kuboresha taasisi yetu ya TASUBA. Kwa hiyo katibu mkuu amekuwa na mengi ya kutushirikisha, lakini aliyosisitiza zaidi moja ni ubunifu. Amesisitiza kwamba tuendelee kuwa wabunifu, tuendelee kuangalia namna ya kupanua mawanda ya sanaa na utamaduni, namna ambavyo tutaendelea kuhifadhi sanaa na utamaduni, lakini pia kuiendeleza.